Nasema hivi, wanafamilia tusidiriki kushawishiana ili tumtolee Mungu kwa usahihi aina mbalimbali za matoleo. Tunatakiwa tunapotoa sadaka zetu, wanafamilia tusidiriki kushawishiana kumwibia Bwana Mungu aina mbalimbali za matoleo. Wewe mwanafamilia mmojawapo, kama ni baba, kama ni mama, kama ni mtoto, kama ni ndugu, usimshawishi mwanafamilia mwenzako amwibie Mungu sadaka. Ukimshawishi amwibie Mungu hiyo sadaka, utakuwa umetoa lakini hujatoa kwa usahihi, kwa hiyo hupati faida. Kitabu cha Matendo sura ya 5. Kitabu cha Matendo sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Kitabu cha Matendo sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Soma.
Amina. Biblia inasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania, pamoja na Safira mkewe, aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume.
Inatosha hapo hapo. Tunaona hawa wenzi wawili wanashauriana kuzuia sehemu ya nini? Ya ile sadaka ambayo waliipata kutokana na kuuza nini? Kiwanja. Sasa na sisi leo tukifanya kama hawa, hatutakuwa tumetoa kwa usahihi na hatutapata nini? Matokeo. Kwa hiyo tujifunze kutoshauriana kuibiana Mungu. Jambo la tatu la kuzingatia katika kumtolea Mungu kwa usahihi aina mbalimbali za matoleo. Jambo lingine linasema hivi,